Kesho. Sasa nionyeshe alichokupa mama.
Bwana, burudani bado zinaendelea.
Le général Dangote, le grand Mopao.
Unaweza ukajiuliza hii furaha yote inatokana na nini? Basi hili ni bonanza la utalii nyanda za juu kusini lililoandaliwa na MC Luvanda na kupewa nguvu na baraka zote za serikali, ambapo wananchi wa maeneo mbalimbali kutoka nyanda za juu kusini walikutana pamoja kufurahia uumbaji wa Mungu. Mgeni rasmi wa bonanza hili ni mkuu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa Paul Ntinika.
Nawasalimia wote kabisa kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye aliniteua jana nimwakilishe katika tukio zuri la kushiriki na usiku wa maharusi ambao ni kina mama ambao mmekuwa mkifanya kazi nzuri pamoja na watalii ama Miss Tourism ambao wanawakilisha mikoa hii ya nyanda za kusini hasa Mbeya. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ambayo leo tunaenda kule eneo la bonde la Ufa, sehemu ambayo ni iko juu sana tofauti na sehemu zote Tanzania. Hebu tujipigie makofi. Lakini la pili, pamoja na pongezi ambazo nataka nizilete, ni kuamua sasa kuendelea kutangaza utalii kwa mikoa hii ya nyanda za kusini ikiwemo Mbeya. Tuna vivutio vingi sana, na mimi nitumie fursa hii kuwatangazia Watanzania wote wanaotusikiliza ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya kwamba ukifika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, utalii ni wa hali ya juu sana. Tuna maeneo yapatayo 11. Sasa haya maeneo nitayataja nikianzia kabisa na hii ya kwanza, Kitulo kama nilivyosema, National Park. La pili, tuna eneo moja zuri sana mahali pale Kyela ambalo ni Matema Beach. Eneo hili ni zuri sana, ni mahali ambapo ukifika hata kama ulikuwa una njaa unaweza ukashiba, kwa sababu kuna kila aina ya chakula na kila aina ya samaki wale wazuri pamoja na dagaa ambao unaweza kuwapata mahali pale. Lakini tuna Ruaha National Park ambayo wanyama wa kila aina akiwemo simba, chui, twiga, na twiga wa mahali pale ni wa aina yake, warefu wenye rangi ya kuvutia, ambapo mahali pengine huwezi kuwapata. Lakini ukienda pale Rungwe utakuta kuna ziwa inaitwa Kisiba, nalo ni ziwa aina tofauti kabisa na maziwa mengine ambayo unaweza ukapata sehemu yoyote Afrika. Sehemu nyingine ni yale maporomoko yapo pale maporomoko Porogwe. Maporomoko haya ukifika yanakuonyesha uzuri na inabidi uende pole pole ili usije ukadondoka, kwa sababu yana maji na kadhalika, ambapo ukifika mahali pale ni pavutio, mahali pazuri sana. Kwa hiyo nikutaka usikose hiyo fursa kwenda kuiona. Lakini Tanzania tuna bahati, tuna daraja la Mungu. Daraja la Mungu hili ukifika mahali pale, nishafika mimi mwenyewe, ni pazuri, unaona maji yanapita kule chini, watu wanapita kule juu. Sasa usikose fursa hiyo ambayo unaweza kuipata katika mikoa hii ya nyanda za kusini. Lakini kuna Kijungu, maporomoko ya maji pia pale Rungwe, nayo ni eneo zuri sana. Ukifika pale maporomoko na yenyewe ni kivutio cha hali ya juu sana. Huu wote ni utalii unapata katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, na hasa sisi wenyeji wa Mbeya tunawaambia ni karibu sana, ni kilomita chache, hazifiki kilomita 100 kutoka hapa jijini Mbeya. Tukienda sasa, kuna milima hii ya Rungwe. Milima hii imepambwa kwa uzuri, ina miti ya kila aina, ndege wa kila aina wanavutia. Ukifika pale kwanza huwa wanatoa sauti za kuambia umefika mlima Mountain Rungwe. Piga makofi. Ukitoka pale sasa Unaenda kwenye ziwa Ngosi. Ziwa hili ukifika mahali pale, kweli mimi nilipata bahati ya kutembelea. Na ukifika pale kuna maajabu ya kila aina. Ya kwanza lile ziwa ukifika mahali pale huwa linapotea, ulioni. Sasa kuna Chifu Mwashinga, utamkuta yuko pale akionyesha, akivua ile kofia yake, tayari lile ziwa linaanza kufunguka, unaliangalia linapendeza. Na kama hayupo chifu, mimi nimepata bahati, utaenda na mimi. Nimeshapata kibali hicho, nikifika pale nikisimama tu nikinyosha mkono hivi, lile ziwa linaanza kuonekana. Ni ziwa ambalo lina umbo la Afrika, ni ziwa ambalo haliko duniani kote, lina umbo la Afrika, nalo nalipata katika mikoa hii ya Nyanda za Kusini, katika wilaya yetu hii ya Mbeya. Sasa tunakwenda hili bonde la Ufa. Bonde la Ufa hili liko na hali, na pale kuna view, yani kuna kitazamio. Unaangalia, ukifika pale, ukiangalia kushoto, kulia, kaskazini, unaona kwanza hali ya hewa ni tofauti na sehemu zingine. Hali ya hewa ni nzuri sana, upepo wa hali ya juu. Kwa wale ambao wakati mwingine wana pressure, ukifika pale ule upepo ukishakupuliza tayari pressure inateremka, inarudi katika hali ya kawaida. Ni tofauti na sehemu zingine toka nimetembea. Kwani usipige makofi kwa hali katika hali ambayo mikoa hii ina bahati sana. Mwisho kabisa pale Mbozi, kile kimondo, kile kimondo cha pale Mbozi, mwaka jana na mwaka juzi watu walienda. Sasa mwaka huu kina mama ambao ndio mmeandaa shughuli hii, mkitoka hapa, hebu nendeni pale mkafike mpige picha, ili Watanzania na dunia nzima waone kwamba mikoa ya Nyanda za Kusini ina vivutio vya kila aina. Hebu sasa weka mziki ili kuonyesha kabisa kwamba tuko tayari kwenda kutembea mpaka pale kwenye bonde letu la Ufa ambalo lina mita 2960, liko juu sana Tanzania. Tunaanza haya.
Safari ilikuwa tamu juu ya barabara iliyo juu zaidi Tanzania. Hapa nazungumzia barabara ya Mbeya kwenda Chunya hadi Tabora, barabara yenye kona nyingi za madoido.
Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wambea oye, na Mbeya oye. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wambea oye, na Mbeya oye. Narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania.
Kisha msafara ulitembelea shamba la miti la Kawetire na kupata historia kwa ufupi.
Meneja wa msitu wetu wa Kawetire Tuliweka ratiba ya kutembelea msitu wetu wa Kawetire kwa sababu ni moja ya nature. Wanapenda kuona vitu vizuri. Kwa hiyo msitu wetu ni mzuri, wanyama ni wazuri. Kwa hiyo tumekuja kwako kwa ajili ya kuwasalimia, kuwatembelea, lakini pia wananchi wa mkoa wa Mbeya wangependa kujua, hawafahamu msitu huu umeanza lini, unafanya nini, una ukubwa gani?
Naitwa Isaac Felix Mbilinyi, ni mhifadhi shamba la miti Kawetire. Kwanza tunafurahi kwa kupata ugeni wenu. Tulitegemea kwamba mhifadhi mkuu angekuwepo, lakini alipata udhuru kidogo, kwa hakuweza kuwepo, lakini naamini hamna kitu kitakachoharibika. Kwa kwanza ni kwamba shamba la miti Kawetire mnaloliona ni mojawapo ya mashamba 23 yaliyoko chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS. Kwa hiyo ni taasisi ya serikali ni inayosimamia misitu ambayo iko chini ya serikali kuu. Shamba la miti Kawetire lilianzishwa mwaka 1937 na wakoloni wa Kijerumani kwa lengo la kuzalisha mirunda. Mirunda kwa lugha zetu za kitaalamu tunaziita poles, aina ya eucalyptus, kwa ajili ya kusupply kwenye migodi ya Chunya. Kwa lengo kubwa la hawa Wajerumani ilikuwa ni hilo, lakini waliendelea kwenye miaka ya 48 wakaendelea kuzalisha, kuintroduce aina nyingine ya miti ambayo ndio mnayoiona hii ambayo tunaita ni misindano, kwa lugha za kitaalamu tunaita mipaini. Lengo la mpaka sasa shamba letu lina ukubwa wa hekta 5182 likihusisha sehemu ya kupandwa ambayo ina miti ya kupandwa ekari 2300 na sehemu nyingine ni mabonde pamoja na miti ya asili. Shamba letu hili lengo lake kubwa ni uzalishaji wa miti kwa ajili ya kibiashara, lakini na malengo mengine ambayo ni hifadhi. Tunahifadhi mazingira yetu ambayo kwenye vyanzo vya maji na maeneo mengine ambayo ni hatarishi. Lakini tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ikiwemo ni ufugaji nyuki. Tuna manzuki yetu ya nyuki ambapo tuna jumla ya mizinga 100. Pia tunafanya shughuli ya ecotourism ambayo sasa nyie naona ndo mna sasa hivi kama mna promote, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeweka kimkakati kama lile eneo la view area, viewpoint ambalo mtaenda kuliangalia kwa mwaka huu wa fedha unaoanza. Tumejipanga kuanza kupendeleza pale sehemu ili hata nyie siku nyingine au wengine watakapokuja wanakuja naenda kuwe na mazingira angalau mazuri. Hata mtu ukienda pale, ukienda kubarizi pale, umeenda kama hivi, mnaenda na wenza wenu, mnapata angalau sehemu nzuri ya kubarizi. Wakati huo huo tunakuwa tunaingizia serikali mapato. Pia kuna sehemu nyingine ya ukizingatia kwamba shamba hili limezungukwa na vijiji karibia 16 na vijiji vyote vinategemea msitu huu kwenye kujipatia kipato wakiwa wanalima baadhi ya mazao yao. Kwa hiyo huwa tunawaruhusu kwa kulima kwa taratibu, kwa kufuata sheria ili wasiharibu mazao ya msitu, hapo hapo wakiwa wanajiongezea na wenyewe kipato. Kwa ujumla, hiyo ni historia fupi ya shamba la miti Kawetire.
Wanakuja sasa. Hao, hiyo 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 hiyo, hizo sio ya kucheza. Hey. Ah. Tiki yo, tiki tiki yo. Hiyo safisha njia inaitwa. Wanakuja na mia kwa baba babake. Hao wote washa simu yako. Wanaitwa Mbeya Racing. Mbeya Racing au sio? Hiyo kaa vizuri hapo. Hiyo wote. Twende twende twende. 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 Hey! Hey! Aibo! Wape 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 wape. Anaitwa Godi. Anaitwa Godi. Anaitwa Godi. Harmonize, wazee wa Chunya. Twende twende twende. Twende twende twende. Twende twende twende. Ameanza mzee wa Chunya. Twende twende twende. Ah, I disconnect. Wazee wa Chunya. Chola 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 chola. Ah, anaitwa Harmonize. Chola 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 chola. Huyo ni mzee wa Chunya huyo. All the way from Chunya. Chola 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 chola. All the way from Chunya. Anaitwa Steve. Yeah. Unajua tena mtu anachora. Haya ndio mambo ya usiku wa maharusi. Unashindaje kujiunga kwenye grupu kama hili? Au pana vumbi sana? Pana vumbi sana eh? Ah, kwa haina noma basi. Washa. Washa. Huyo ni Mbeya Racing sasa. Chora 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 chora, huyo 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 huyo. Hiyo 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 hiyo, umeiona hiyo? Umeiona hilo Lupanda? Chora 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 chora. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Sema vumbi sasa, umeiona hiyo? Vumbi sasa. Umeiona hiyo? Kimbia. Apumpuzula. Apumpuzula. Aibo. Wananiita Godizo. Wananiita Godizo. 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 All the way from Chunya.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Utalii hoye! Usiku wa maharusi hoye! Kwa majina naitwa Judika Kipona, nafanya kazi ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ni mratibu wa shughuli za utalii katika mkoa. Tunashukuruni kwa kuja. Sisi kama mkoa tumejipanga kukuza utalii wetu wa ndani, hasa kwa kuhamasisha wazawa kutembelea vivutio vyetu ambavyo tunavyo katika mkoa na nyanda za juu kusini. Mpango wa serikali katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kukuza utalii wa nyanda za juu kusini, na tunaona nyuma kidogo kulipotokea hilo janga la corona, tunatakiwa sisi wenyewe tupende vya kwetu. Mkoa wa Mbeya tuna vivutio vingi sana, labda nivitaje kwa uchache. Tuna Ziwa Ngosi linapatikana katika hifadhi ya asilia ya Mlima Rungwe, tuna Mlima Rungwe wenyewe, tuna Kisiba, tuna fukwe za Ziwa Nyasa, naliongelea Ziwa Nyasa lenyewe, tuna mji wenyewe wa Mbeya, Eastern Arc Rift Valley ambayo inatokea Misri huko Cairo, Inakuja mpaka huku, inapita mpaka Kenya. Tunaona wenzetu wa kule Nakuru wanazitumia sana vizuri maeneo kama haya. Wadau wote wa utalii, karibuni, ofisi za mkuu wa mkoa ziko wazi kwa ajili ya kuwahudumia.
Uyole Cultural Tourism ambao tunajihusisha na shughuli mbalimbali za masuala ya utalii. Lakini kwa pale Kisiba, wengi wanaifahamu Kisiba. Kisiba ya leo ni tofauti kidogo na Kisiba ya nyuma. Unaweza ukaingia kwenye mtandao wako wa kijamii Instagram hapo, ukacheki akaunti yetu ya Kisiba Campsite, utaona namna ambavyo tumeweza kuboresha mazingira ambayo yamekuwa mazuri kwa ajili ya kufanya utalii. Karibuni sana.
Na MC Luvanda kwa kunipa nafasi hii. Nipende kuwakaribisha wageni wote ambao wamejumuika na sisi. Sisi Mbeya, kama alivyosema MC, tukio hili linahusisha na upande wa serikali. Ndio maana mnaona kuna vyombo vya ulinzi na usalama viko maeneo hapa, na tangu asubuhi tulipata baraka za Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Ntinika, na kwa kutambua umuhimu wa tukio hili, naomba ratiba yote ambayo tumeshaipanga kwa ajili ya tukio hili tuendelee. Lakini muhimu zaidi ni nini? Sisi kama serikali tunatambua sana mchango wa wadau mbalimbali kwenye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo za utalii. Mwaka jana tukufanya vikao vyetu vya utalii na matukio ya kiutalii, lakini wadau wa utalii mmeendelea kuhamasisha, tunawashukuruni sana. Kwa hiyo hiyo tukio la leo hii ni mwanzo wa matukio mengine ambayo yatafuata, na serikali itakuwa inashirikiana na nyie. Na mimi kama msimamizi wa sekta hiyo ya uchumi na uzalishaji ikiwemo na swala la utalii, na waahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha, na kwa muda huu tuendelee na ratiba kadri alivyoitangaza MC wetu. Asanteni sana.